Kunapo saa 7:58 tulipokea simu ya dharura kuwa kuna ajali hapa mataa ya Kiloleni Tabora. Tulifika hapa saa 8:19 tukaona tukio. Tukio limehusisha basi la abiria linaloitwa Jihembe, hili linafanya safari yake kwenda Tabora Mwanza, na dereva wa pikipiki alitambulika kwa jina la Sita John, umri wake miaka 56. Huyu Peter John tulimchukua na kumkimbiza hospitali ya rufaa ya Kitete, lakini alikuwa yupo kwenye hali mbaya sana. Kwa hiyo tulimchukua kama majeruhi kumpeleka hospitali. Huyu Peter John alikuwa anatoka mjini, hapa kuna mataa, kuna pacha njia. Kutoka mjini alikuwa anaelekea Kiloleni, na ili basi letu la Magembe lilikuwa linatoka Tabora linaelekea Mwanza. Kwa maana hiyo hapa walishindana kwenye kuto kuheshimu taa. Dereva wa basi alikuwa tayari amesharuhusiwa, taa ya kijani imemruhusu apite, lakini bwana Sita John alipita akiwa na maana kuwa hatawahi. Matokeo yake ndio akagongwa na hilo gari likamburuza mpaka kumfikisha mita karibuni 30 kutoka katika usawa wa mataa hapa ya Kiloleni. Kwa hiyo aliyekuwa anawahi ni Peter John, kwa sababu basi lilikuwa tayari limesharuhusiwa kupita kwa taa kijani lishawasha, kwa basi inatakiwa lipite. Kwa hiyo Peter John akaona ataliwahi lile basi, kwa hiyo yeye ndo akaamua apite kwa nguvu. Matokeo yake ndio hili ambalo limetokea. Mpaka sasa kwenye tukio huyu dereva wa basi amekimbia eneo la tukio, lakini abiria wote ambao walikuwa kwenye basi, abiria 40, wote wapo salama kabisa, hamna hata mmoja aliyekuwa majeruhi, wote wametoka wakiwa salama.
Kwa majina mimi naitwa Hussein Juma Ngonyani, natokea Tabora mjini kwenda Mwanza. Tumetoka Tabora mjini salama mpaka tunafika maeneo ya mataa, sijajua kijiografia panaitweje. Tukiwa katika njia kuu ya Tabora Mwanza, ghafla sisi tukiwa tuko kwenye uelekeo wa gari kutoka Tabora kwenda Mwanza, ndio ilitokea pikipiki ikiwa inakatiza barabara. Sasa jiografia hapa kidogo sijui mwandishi wa habari inanichanganya huko, sijui ndio kusini sijui kaskazini, lakini shoti alikuwa anavuka anakatiza barabara pale njia panda kwenye mataa. Na mimi nilikuwa nimekaa hapo siti namba 1 kwenye uelekeo wa gari. Ya yule marehemu mimi nimemuona kabisa hivi anaingia kutoka ng'ambo ya barabara mpaka anakuja kumaliza mstari wa katikati kufuata uelekeo wa gari iliko. Ni maajabu kwa sababu elimu inatolewa kila siku. Madereva tuwe makini. Unajua karibu wote hapa tunaendesha hivi vyombo vya moto, kiwemo pikipiki, baiskeli na haya magari. Sasa kwa pale jinsi walivyo mwandishi wa habari, hata ukienda baadaye kuchukua picha pale utaona pale ni mataa. Kwa dereva wa gari ya abiria kama mataa hayajaruhusiwa. Mimi niko pale mbele, mataa yameruhusu, sisi tunakuja. Kilichomtoa yeye sasa upande huu kumuvu kukatisha mbele ya gari. Hiyo kikweli hata sisi imetushtua katika hali kama hiyo.
Chanzo cha tukio ni uzembe wa mwendesha pikipiki kwa kushindwa kuheshimu taa za barabarani, ambapo alikuwa akivuka wakati alikuwa amezuiliwa na kusababisha ajali hiyo ambayo imepelekea kifo. Lakini sasa tunaendelea na operesheni za mara kwa mara kuhakikisha wale ambao wamepata fursa ya kupewa elimu lakini wanaendelea kutokutii sheria za usalama barabarani, tuhakikishe kwamba wanakamatwa na hatua za kisheria zinaendelea kuchukuliwa dhidi yao.